Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, swali la nyongeza.
Kwanza Mheshimiwa Spika, nisikitike kwamba swali limeuliza trilioni 360 lakini imejibiwa trilioni 4.21. Hata hivyo, ninayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa nini serikali iliamua kukubali kupokea shilingi bilioni 700 kutoka katika kesi za malimbikizo ya makampuni ya madini maarufu makinikia badala ya trilioni 360 ambayo ni madai halali katika nchi yetu? Lakini swali la pili, nini kilichowafanya TRA washindwe kukusanya malimbikizo ya kodi yasiyo na kesi ya shilingi trilioni 7.54 na kusababisha ongezeko hili la malimbikizo ya kodi kufikia asilimia 94.6, lakini wakati huo huo uwezo wa TRA wa kukusanya malimbikizo hayo umekuwa ukishuka kila wakati na kufikia asilimia 10 tu, na wakati huo TRA ikijivuna kwamba inaongeza makusanyo ya kodi.
Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina,
Mheshimiwa Spika,
kwanza nipate ufafanuzi. Swali linazungumzia kesi 1097, trilioni 360 na hizo dola za Kimarekani milioni 184 nukta, milioni 181.4. Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu linazungumzia mashauri kuwa 854 ambayo thamani yake ni trilioni 4.21 na dola za Kimarekani milioni 3.48. Haya ndio mashauri yaliyopo ambayo serikali inayajua, ambayo ni tofauti na ya mbunge, au mmechagua kati ya yale ambayo yapo mmeamua kuyajibia haya ambayo mmeleta majibu. Nataka kuelewa kwanza hapa. Nataka kuelewa swali la Mheshimiwa Mpina linazungumzia kesi 1097. Jibu linazungumzia kesi 854 na thamani ambayo Mheshimiwa Mpina anazungumzia ni trilioni 360. Serikali inasema ni trilioni 421. Vizuri wa majibu hapa, namna serikali ijibu. Haya majibu ambayo serikali mmetoa ni kwamba ndio kesi zilizopo ama idadi ni hii aliyotaja Mheshimiwa Mpina na kiasi cha pesa ni hiki alichotaja Mheshimiwa Mpina?
Mheshimiwa Spika, pana tofauti. Ile kesi kubwa aliyoiongelea trilioni 360 ni ya upande wa makinikia. Hii ya mashauri ambayo yanaenda kwenye trilioni 4 ni ya mashauri ya kesi zingine ambazo ziko TRAB na TRAT ambazo ndo serikali inaendelea kuyafanyia kazi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo pana mambo ya aina mbili, na lingine limeongezeka lile ya yale yasiyo ya kesi, na lile linakuwa la tatu. Kwa hiyo yameunganishwa pamoja kwenye swali.
Sawa, sasa ili tuende vizuri, kwa sababu swali la Mheshimiwa Mpina lilikuwa mahususi. Linauliza hivi, je, ni kwa nini kesi 1097 za kodi zenye thamani ya shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181.4 hazijaamuliwa mpaka sasa? Ndio swali lake. Jibu la serikali linazungumzia mashauri 854 na thamani trilioni 4.21. Na pia dola za Kimarekani zinazotajwa hapa ni tofauti na alizoziuliza Mheshimiwa Mpina. Kwa hivyo ni dhahiri, ngoja nitoe fursa. Mimi natoa fursa hili swali likajibiwe yeye Mpina anavyotaka majibu. Yaani mjibuni kwa hizo bilioni na matrilioni aliyoyasema. Kama yeye hayuko sahihi, ndio swali langu lilikuwa hapo, ili mimi nielekeze vizuri hapa mbele. Lakini kama unasema alichokiuliza kipo, basi mjibuni majibu yake anayoyataka, kwa sababu haya majibu sio ya swali lake.
Mheshimiwa
Haya, waheshimiwa wabunge, hebu Mheshimiwa Waziri labda sasa atakuwa ameelewa tofauti.
Spika, trilioni 360 haziko kwenye TRAB na TRAT. Ni kitu tofauti kabisa.
Hazipo kwenye nini?
Kwenye TRAB na TRAT
Ndio nini?
Hazipo kwenye,
Hazipo kwenye nini? Mimi sielewi maana yake nini.
hazipo Trilioni 360 hazipo kwenye mashauri haya ya kikodi ya TRAB na TRAC.
Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi
Kwa hiyo hayapo kwenye rufaa za kikodi wala hazipo kwenye tribunal ya kikodi. Hii ni jambo mahususi ambalo lilikuwepo kwenye mzozo wa serikali pamoja na Barrick.
Sawa.
Kwa hiyo ni kitu tofauti. Lakini kwenye nyongeza ndio ameuliza kuhusu masuala ya kesi sasa hizo ambazo ziko kwenye rufaa pamoja na tribunal ya kesi.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Sawa Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuelewa kwa sababu yeye aliuliza swali tofauti ambalo ndio unalitolea majibu hapo. Sasa hayo majibu yaje yajibiwe kwenye swali lake, kwa sababu ndicho alichouliza. Kama hakipo ajibiwe hakipo, na kama kipo usimletee kingine, kwa sababu sicho alichouliza. Ndio hoja iliyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuruhusu kakae ili swali kama lilivyoulizwa na mheshimiwa kwenye swali lake la msingi liletwe majibu. Kama ndivyo lilivyo, halipo jibu halipo. Si mnajibu kifupi siku hizi, ndio raha yake. Kama halipo halipo, kama lipo lipo, mjibuni yeye alichouliza, kwa sababu nyinyi mmemjibu kitu tofauti, na ndio maana hata takwimu zinatofautiana.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.